Bwana hatari sana brother. Lakini bro una familia tuseme labda umeoa na nini?
Yeah. Mimi na come on, kuoa sijaoa.
Bado.
Sijaoa.
Ila issue ya mahusiano labda una mwanamke.
Yeah, of course babu, yeah, na sipo.
Ah, noma brother. Sijamuona tu nimefika lakini au ndo kajitanda ametulia.
Ah, huwezi kumuona sasa. Sio mambo ya Tanga ongo. No. Hii niko na mahusiano of course, yes, lakini fresh.
Hongera sana brother.
Mpaka kujitambulisha hivyo sio mchezo siku hizi. Mpaka umenipa hongera.
Unakuta mtu yupo na mama lakini anaanza kumvicha, bwana sina nini.
Ah, mimi mtoto wa kiume siwezi kukosa mwanamke.
Yeah, of course.
Siwezi kukosa mwanamke. Mwanamke ni nani?
Okay brother, mimi kwanza nikupe hongera manake of course tunaona juhudi zako brother since day one tunakuona, kuna wengine sisi tumeweza kuona tayari unaanza, hatujui zile hustling zako zilikuwa hapo hapo back days.
Yeah. Yeah.
Yaani ulianza anza vipi yani mpaka ile tunakuona kwenye zile sessions za nini dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Safari ilikuwa vipi mpaka kufika pale?
Okay.
Kidogo.
Okay, mimi nilianza kufanya hichi ninachokifanya muda mrefu. Mimi nimezaliwa Tanga Korogwe, ndo kwetu. Nimesoma huko, nimefanya nini na nini. Baada ya kumaliza shule sasa ile nikasema sasa da nilikuwa nakuja of course kwamba nakuja likizo na nini, lakini nilikuja sasa kwa sababu bana naenda da kwa sababu ya kitu hichi. Ilikuwa ni mwaka 2015 fulani hivi 14. Kwa hiyo nikaja Dar es Salaam, na nilipokuja Dar kulikuwa hakuna mtu ambaye mimi ananifahamu. Washikaji zangu walikuwa wao hapo hapo, unajua. Yaani mtu ananifahamu ni kipaji tu ndo nilikuja nacho, sikuja na chochote. Kwa naenda tu maskani kwa watu nakaa na chana kwamba da mwanangu na kipaji. Hivyo noma. Kwa hiyo nikawa najaribu kujimix zile sehemu ambazo hichi ninachokifanya watu wapo na wanafanya. Kama vile unaitwa Kilingeni, Msasani, kipindi kile Tamaduni Music, Fid Q alikuwa na yake inaitwa Fid nini inaitwa Open Mic Thursday.
Tamaduni Music. Open mic.
Ilikuwa inafanyika Tabata Mikasa. Alafu Nash MC alikuwa na yake inaitwa Kinasa Temeke. Kote kwa tunaenda kwa sababu tulikuwa tunatafuta nafasi kuonyesha ambacho tulikuwa tuko nacho. Kwa ndo nilianzia huko, ikaenda nishafanya ma mixtape mwanzo kabisa inaitwa Ujamaa Shari, ikaenda ndo ilipofika mwaka 2017 ikatokea nikapata nafasi ya kwenda East Africa dakika 10 za maangamizi, na nadhani story kubwa na kila kitu kilibadilikia baada ya hapo. Yeah, na nashukuru Mungu sana kwa hilo. Yeah, nashukuru sana.
Okay.